Karibu. Watu 11 wamefariki na wengine zaidi kujeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Othoo, eneobunge la Nyando, kwenye barabara kuu ya Kisumu kuelekea Nairobi asubuhi ya leo. Inaripotiwa kuwa basi lililokuwa likisafiri kwenda Nairobi kutoka mji wa Kampala lilipoteza mwelekeo na kugongana ana kwa ana na lori lililokuwa likiingia Kisumu. Mwanahabari wetu Laura Otieno sasa anaungana nasi kutuarifu mengi zaidi kuhusiana na kisa hiki. Laura Otieno, tuarifu hali ikoje? Nadhani pia umeweza kupata taarifa kwanza kuhusiana na ajali hiyo na vile vile manusura wanaendelea na matibabu namna gani katika hospitali ambazo wanapata kuhudumiwa?
Naam, Nimrod, kwa sasa manusura wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa Jaramogi Oginga Odinga. Manake hospitali iliyoko hapa karibu inasema kuwa walipokea manusura hao, lakini waliwapea rufaa hadi hospitali hiyo kuu ili waweze kupata matibabu zaidi. Kulingana na ripoti ambayo ilitolewa na polisi, wanasema kuwa watu 39 walijeruhiwa, lakini wanasema kuwa huenda idadi hiyo ikawa juu zaidi, manake hawajapata idadi kamili ya abiria ambao walikuwa katika basi hili. Na kama unavyoona ni basi linalomilikiwa na shirika la Super Metro, na tunaarifiwa kuwa lilikuwa linatoka mji wa Kampala kuelekea jijini Nairobi kabla ya kugongana ana kwa ana na lori lililokuwa likijaribu kuingia katika mji wa Kisumu. Kwa hivyo kufikia sasa tuko hapa katika kituo cha polisi cha Ahero ambapo basi hili limefikishwa, na tunaarifiwa kuwa lori ambalo pia lilihusika katika ajali hiyo litaletwa hapa muda mfupi ili kuwezesha polisi kuendeleza uchunguzi kuhusiana na kiini cha ajali hiyo. Kama ulivyosema ni watu 11 ikiwemo dereva wa basi hili pamoja na dereva wa lori ambalo pia lilihusika katika ajali hii ambao waliaga dunia. Wale ambao walinusurika ama walipata majeraha wapo katika hospitali ya rufaa Jaramogi Oginga Odinga, na baadaye tutaenda katika hospitali hiyo ili angalau tuzungumze na wao tupate kujua ni yapi ambayo yalijiri ama ni yapi ambayo walishuhudia wakati wa ajali hiyo ambayo ilitokea muda wa saa 8:30 leo asubuhi. Kulingana pia na ripoti ya polisi, inaarifiwa kuwa dereva wa basi hili alikiuka sheria za trafiki. Manake kulingana na ripoti hiyo inasemekana kuwa dereva wa basi hili alikuwa akijaribu kupishana na gari nyingine na basi akagongana ana kwa ana na lori ambalo lilikuwa likiingia katika jiji la Kisumu. Kwa hivyo kufikia sasa ni hayo ambayo tumepata kuhusiana na ajali hii, lakini kama unavyoona kuna mambo mengi ama kuna makovu mengi ambayo yamesalia hapa. Ukiangalia ndani ya basi, baadhi ya viti vilikuwa vimerushwa nje, kuna mchele ambao umetapakaa kwenye sakafu ya basi hili, mizigo ya watu bado iko kule ndani. Manake polisi wanasema kuwa eneo hili sasa ni eneo la uchunguzi ama ile crime scene. Hivyo basi ni eneo ambalo hatuwezi kuingia ndani kabisa, lakini ni eneo ambalo wanatumia ili kuendelea na uchunguzi kubaini kiini cha ajali ambayo ilitokea katika eneo hilo na kusababisha vifo vya watu 11. Kwa hivyo kufikia sasa tuko hapa tumekita kambi, tutazungumza pia na kamanda wa trafiki ili baada ya muda mfupi atueleze kuwa uchunguzi wao umefikia wapi. Lakini kama unavyoona hapa kuna watu ambao wamefika, ni umati mkubwa, wengi wakisema kuwa wanajaribu kutafuta wapendwa wao, wengine pia wamekuja tu kushuhudia. Lakini pia kutoka hapa tutaenda katika makafani ya Ahero ambapo miili ya watu hao 11 ambao waliaga dunia papo hapo katika eneo la tukio lilipelekwa ili tuone kama kuna familia ambao wamekuja pale kutambua miili ya wapendwa wao, na tutawajuza jinsi ambavyo tutapata matukio ama mambo ambayo yatakuwa yanajiri katika eneo hili kuhusiana na ajali hii ya Jumatatu asubuhi. Nimrod.
Naam, asante.